Leo nitaanza kipindi kwa swali, eh? Aina za maneno ni ngapi? Umesema ni nane, umepata eh? Hizo aina nane za maneno ni gani? Hebu zitaje. Haya basi, ukishazitaja kuna ile aina ya maneno ambayo umeita vielezi, vinaonyeshwa kwa E kubwa, herufi kubwa E, sawa? Na hivyo vielezi basi vina aina zake. Kumbuka kila aina ya neno ina aina aina. Vielezi ni vya aina ngapi? Aina nne. Moja, vielezi vya mahali ambavyo vinajibu swali wapi. Wapi? Wewe ukifikia kitendo kilifanywa, kama utajiuliza wapi, ujue kinachofuata ni kielezi cha mahali. Vipi? Kinachojibu swali vipi ni kielezi cha namna au jinsi. Ehe, aina ya tatu ya vielezi, vielezi vya idadi ambavyo vinajibu swali mara ngapi kitendo kilitendeka. Na nne, kuna vielezi vya wakati ambavyo vinajibu swali lini. Ninasema hivi, ukisoma sentensi uone kitenzi na hicho kitenzi kimefafanuliwa, kimefafanuliwa kilivyotendeka, mahali kilipotendeka, mara ngapi kilitendeka au ni lini kilitendeka, ujue hayo maneno hapo ni vielezi eh? Basi kuna aina nne za vielezi: vielezi vya mahali, vya namna au jinsi, vielezi vya idadi na vielezi vya wakati. Kwa sasa ningependa tupitie vielezi vya namna au jinsi. Navyo vina aina zake eti. Eh? Vinavyoonyesha jinsi ambavyo kitendo kilitendeka. Vinaweza kutokea kwa njia nne. Kuna vielezi vya namna halisi ambapo maneno yanayotumika kama vielezi huwa ni vielezi kabisa, vielezi hasa. Neno ambalo huwezi ukachukulia kuwa aina yoyote nyingine tofauti. Kwa mfano sana, zaidi, ovyo, mno, kabisa. Kwani nikuulize, kuna wakati ambapo unaweza kusema kabisa ni kivumishi ama kabisa ni nomino ama kabisa ni kitenzi? Ala, huwezi. Kabisa ni kielezi, ni kielezi kabisa eh? Kielezi hakiwezi kuwa neno lolote la aina nyingine. Kwa hivyo unapotumia neno kabisa kueleza jinsi ambavyo kitendo kilitendeka, kabisa inakuwa ni kielezi cha namna au jinsi halisi. Kwa maana hilo neno lililotumika kama kielezi kuonyesha namna kitendo kilivyotendeka, kwa kawaida ni kielezi tu. Ukisema ataondoka asubuhi zaidi, zaidi hapo ni kielezi eh? Ni kielezi hicho ndiyo, na hicho kielezi zaidi ni zaidi ni neno ambalo ni kielezi. Kwa hivyo ni kielezi cha namna au jinsi halisi kabisa. Eh? Fisi alikimbia kabisa alipomwona nani? Fisi alikimbia kabisa alipomwona simba. Alikimbia vipi? Kabisa. Na kabisa basi, hata kama inaonyesha namna ambavyo fisi alikimbia, kabisa kwa kawaida ni kielezi. Kwa hivyo ni kielezi cha namna au jinsi halisi. Umeelewa mpaka pale? Sawa. Twende kwa sehemu ya pili. Vielezi vya namna hali vinaonyesha hali ambavyo kitendo kilifanyika. Wewe usiseme mengi, elewa tu kwamba vinaonyesha hali ambavyo, hali ambavyo, hali kwa kimombo hali ni nini? Hali ambavyo. Kwa mfano ukisema ghafla, polepole, haraka, taratibu, upesi. Hali ambavyo kitendo kilitendeka, hali ambavyo kitendo kilitendeka. Wajua mara nyingine kusomesha ni kazi, sio? Tembea taratibu usianguke. Atembee vipi? Taratibu. Na hiyo taratibu inaonyesha hali ambavyo anaambiwa atembee. Tafakari hilo. Cha ama tatu, vielezi vya namna au jinsi ala. Hivi navyo vinaonyesha ala iliyotumika kufanya kitendo ama kifaa, kitu kilichotumika kufanyia kitendo fulani. Nilishona nguo yangu kwa sindano.
Unaona ukifika pale, nilishona nguo yangu, hicho ndicho kitendo. Ulishona vipi? Kwa njia gani ambavyo ulishona? Kwa sindano. Sasa utapiga mstari kwa sindano. Yote ndio inayoeleza jinsi ambavyo kitendo cha kushona nguo kilifanyika kwa kutaja ala ama kifaa kilichotumika kufanyia kazi ile. Tulilima kwa njembe shambani. Tulilimaje? Namna gani tulivyolima? Kwa njembe. Hapo tumeeleza namna huku tukionyesha kifaa ama tukitaja kifaa tulichotumia. Kwa njembe hapo ni kielezi cha namna au jinsi ala. Vielezi vya namna au jinsi mfanano ni vya nne ambavyo vinafananisha mambo. Kitendo kilitendeka alafu jinsi kilivyotendeka inafananishwa na jinsi wengine wanavyoweza kutenda kitendo kama kile. Kwa mfano, wanazungumza kirafiki. Wanazungumza vipi? Ushaona? Kirafiki. Jinsi wanavyozungumza ni kama marafiki. Hiyo ki sasa inatumika katika vielezi vya namna au jinsi mfanano, kufananisha vitendo na jinsi vinavyotendwa na wengine. Kwa mfano ukisema usile kifisi, usile kifisi. Usile namna gani? Kama fisi. Kwa hivyo kifisi ni kielezi cha namna au jinsi mfanano. Mashujaa walipigana, walipigana kama kina nani? Kina nani ambao pigana? Wewe kamilisha hilo. Mashujaa walipigana tumia kijeshi. Mashujaa walipigana kijeshi ili kukomboa nchi yao. Wewe, hizo zimetosha. Vielezi vya namna au jinsi viigizi hivi navyo vinatumia maneno ambayo tunaita tanakali za sauti, kwamba mtu anaposikia anaweza akapata igizo la jinsi kitendo kilivyotendeka. Kinaweza kuigizika sasa. Ukisema Fatuma hucheka kwa kwa kwa. Fatuma hucheka kwa kwa kwa. Sasa pale tuna nini? Tunaweza kuigiza kule kucheka kwa Fatuma. Matone ya mvua yalidondoka ndo ndo ndo. Zile tanakali za sauti ndizo zinazounda vielezi vya namna au jinsi viigizi. Wewe usitie shaka. Tulitulia tuli kusikiza hotuba ya rais. Tulituliaje? Tuli. Unaweza ukaigiza, unaweza ukapata kufahamu jinsi walivyotulia wale. Tulitulia vipi? Tuli. Kwa hivyo hicho ni kielezi cha namna au jinsi kiigizi. Cha sita na cha mwisho kielezi cha namna au jinsi ni kikariri. Kielezi cha namna au jinsi kikariri, ambapo neno kamili hurudiwa rudiwa ili kufafanua jinsi kitendo kilivyotendeka. Neno kamili lazima liwe neno kamili, usianze kusema ndo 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 tena ni kikariri, la hasha. Hiyo kukariri silabi moja hapo tunaunda nini? Tunaunda vile vielezi vya namna au jinsi viigizi. Kwa kwe kwe. Akifurahi yeye hucheka kwe kwe kwe. Mbwa wetu anabweka. Unaona? Ile ni tanakali ya sauti inaunda kielezi cha namna kigizi. Hata kinaweza kuwa na silabi zaidi ya moja. Alianguka majini, alianguka majini chumbwi. Unaona hilo ni silabi mbili lakini zinaunda. Haya, kile kikariri basi neno kamili linarudiwa. Kwa mfano haraka haraka, hobela hobela, kimya kimya, vipande vipande, juu juu. Fatuma alitembea haraka haraka kwenda sokoni. Haraka haraka ni kielezi cha namna au jinsi kikariri, neno kamili limerudiwa. Tulisoma kimya kimya darasani. Kimya kimya ni kielezi cha namna au jinsi kikariri. Usikosee maswali ya sarufi. Mimi napenda sarufi sana. Ipende nawe. Asante.